Kamondo, mimi kama nilivyokuambia, mimi naogopa kweli.
Ah, wewe unaogopa nini bwana? Hebu sikiliza kwa kitu moja. Mimi nataka kidogo tu, mara moja tu leo tu. Alafu nakuja demu wangu, alafu kila siku, kila kesho kesho. Unaogopa nini?
Kamondo, si unajua mimi ni mke wa mtu.
Ah, sasa mambo ya mke wa mtu, sikiliza kwa kitu moja. Mimi sijakwambia nataka kuoa, mimi nataka kidogo tu kidogo. Mbona chips zangu unakula, mbona vocha nakutumia jamaa na wewe Sasha, mbona unakuwa hivyo lakini ni kidogo tu basi kichwa tu. Haya, kichwa tu basi, kichwa cha kuku.
Kichwa?
Eh? Utaenda kununua kichwa cha kuku pale tutakula basi. Fanya hivyo bwana wewe bwana, kupoteza muda bwana.
Bana, mimi namuogopa mume wangu. Namuogopa sana, japokuwa ni muuza madafu lakini namuogopa.
Ah, sasa Sasha, hebu sikiliza kwa kitu moja.
Hey.
Dakika sifuri afu hatutumii muda. Wewe mume wako atarudi saa 2 sio saa 3. Sisi dakika sifuri tu kama upepo. Au ni tunafagilia mambo dakika sifuri tu kama upepo babu.
Na akijua
Akijua atajua kwani matangazo haya. Umeambiwa tunafanya matangazo sisi hapa.
sio matangazo, lakini jua kwamba hili jambo halina siri.
Mimi siogopi cha mke wa mtu. Wewe piskari bwana. Kila mwanaume atakayekuona lazima akutamani. Bwana vipi?
Oho, mume wangu huyo.
Ah ah. Mama. Ukija nini? Ukija bila gadi. Sasa unasikia dadangu? Yaani wewe mimi hata wale walinzi wenzangu niliwaambia kabisa. Wewe sio msumbufu kwenye kutoa hela ya taka.
Ndio.
Umeona bwana? Lakini pale kuna vizabina zabina pale oga wanakuchonganisha wewe na serikali ya mtaa, mwenyekiti. Mimi niliwaambia kabisa huyu hela ya taka huwa anatoa vizuri bila wasiwasi. Umeona bwana? Lakini tatizo kwa mimi kuniponza, hiyo ndio shida ilipokuja. Umeona bwana? Ukija bila gadi. Mbona kama yeye? Mbona kama yeye huyu?
Mke wangu na hapa vipi?
Brother sio wewe.
Ah, sio mimi, mimi ni mza madafu kama unavyoona.
Ah, taratibu bwana. Ni wewe bwana, ni wewe, huyu ni yeye bwana. Si eti. Wewe ni wewe, shakujua wewe ni wewe. Wewe ni yeye, angalia hata kofia.
Ah, brother, sio mimi umenifananisha. Unajua unanifananisha wewe.
Ah, ndio wewe bwana. Ndio wewe eti. Ukija bila gadi, ukija bila gadi. Unagaa wastani kwa idadi ni wewe. Ni wewe. Shakujua. Haki ya Mungu ni wewe. Shakujua ni unasikia? Yaani ile ndege ile helicopter ilivyokuwa inashuka hivi na kamba unashuka hivi. Hivyo hivyo mpaka viatu mpaka si unaona angalia iko sweat.
Ah, sikiliza brother, ni kwa ajili ya kusukuma. Yaani unavyosukuma hivi lazima mwili ujae.
Ah, usinidanganye. Hiyo naijua. Hiyo naijua hiyo siwezi kuyakanyaga brother. Sauti una baya. Yaani wewe huna baya, heshima mkuu kwako.
Ah, usinipigie saruti, mimi sio yeye.
Eh? Ah.
Tafadhali.
Eh?
Hebu sikiliza.
Eh.
Usiwe kama ukivile umechanganyikiwa. Sio mimi.
Eh.
Mimi ni muuza madafu.
Komando madafu.
Huyo unamtia mazao kama unamjua.
Ah, hamna usijali. Unajua nini sikia huyu ujue huyu hawa watu wazuri sana. Umeona bwana, wao hatutakiwi kuwaogopa kwa sababu hawa wanailinda nchi, wanatulinda sisi, wanahakikisha tunaishi kwa amani, usiku tunalala vizuri.
Brother, mbona unakomaa sana? Mimi nakulinda wapi? Mimi hakuna biashara nyingine nayoifanya tofauti na madafu. Kwa hiyo sasa usinifananishe kama yule.
Eh.
Mimi sio yule.
Eh, basi bro. Lakini ile ya ukijabia gadi ile imenitisha bro. Ile ya ukijabia gadi ile imenitisha.
Na wewe vipi hapa?
Huyo alikuwa na nani kuhusu hela ya taka huko.
Eh, taka.
Afu wewe sikia. Hebu pita kushoto.
Ana baya. Ah, brother sema wewe ni noa, wewe ni mnoa.
Unasikia, njoo nisogelee hapa.
Eh?
Sogea.
Kuna shida mahali? Kuna mahali nimekukwaza brother? Ah, ngoja subiri. Mimi hakuna shida. Mimi najua siwezi kukimbia. Wewe ni mtu mkubwa sana. Labda kama kwa
Sikiliza kijana, mimi nakwambia mimi sio mtu mkubwa. Unasikia? Yule ni mke wangu, umeelewa?
ndio.
Maana niliona kama kivile mnasogeleana sogeleana, umeelewa? Ah. Wewe jifanye, jichomoe akili sasa. Usije ukasababisha stress nilizonazo kuuza madafu, afu nikaziunga kwako. Nimemtolea mahali yule. Hivyo tu, yani sina kitu kingine.
Hilo halina shida. Hilo halina la mke wako. Hata hamna shida kaka madafu. Komando, haina shida kabisa. Labda sasa mimi nikuache. Mimi nashukuru sana. Nafurahi. Hivi ndio ulienda Ikulu eh? Ikulu pale ulikuwepo? Ah, wewe usiwe na wasiwasi, yaani nilikuwa na amani. Kwanza mimi hata nguvu za kiume sina.
Ah.
Yaani mimi hata mambo ya wanawake wanawake hawa.
Ah, wewe uwe nazo usiwe nazo, mimi hainihusu, ila kuwa mbali na mke wangu. Yaani mimi siwezi nikaanzia asubuhi na nakimbiza kimbiza madafu, usione mpaka nahangaika kuingia kwa rais nauza madafu, Sio mtoto mdogo.
Eh. Ndio, sio tabia nzuri kwanza halafu.
Nahangaika ili familia yangu ile, umenielewa?
Sawa sawa.
Asa wewe nengeneka na mke wangu.
Ndio.
Angalia nisije ukanisababisha mimi nafanya kitu kibaya na wakati sitegemei.
Samahani muuza madafu. Ah, bwana mimi nilikuwepo bwana. Siku nyingine ukienda kuuza madafu Ikulu uniambie tuende wote.
Anataka kuchunguza mpaka maisha yangu ninavyokaa mimi ni nani. Sijui wanadamu wakoje.